Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha ahada asbabi imarati ad-din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wana darsa, ndani ya muda wetu huu tunaendelea na somo letu la fiqhi kwenye kitabu Nuru Shababi fi Nikahi, tukiwa tuko kwenye maudhui ima mlango jimau zauji lizaujatihi wa hiya haidhun, kumuingilia mume mke wake na hali ya kuwa ni mwenye haidhi. Ndio mlango ambao tutakuwa tunaondokea. Tutaona kwenye swali hili, je, litakuwa linafaa au halifai, na kutakuwa kuna madhambi kiasi gani kwa mwenye kulifanya, au kama kuna faida pia tutaiona. Jimau zauji lizaujatihi, kumwingilia mume mke wake, wa hiya haidhun, na hali ya kuwa ni mwenye haidhi. Tunasema kwamba yaharumu ala zauji, ni haramu juu ya mume, jimau zaujatihi alhaidhi, kumwingilia mke wake mwenye haidhi, au nufasai, au mwenye damu ya nifasi, yani bado ana damu ya uzazi. Walahu, na anaruhusika yeye mume zifikapo hali hizo kwa mke wake akiwa ni mwenye haidhi au ni mwenye nifasi, an yastamtia, kustarehe naye, bima shaa, kwa pale apatakapo, min jasadiha, katika kiwiliwili chake, ma ada aljimaa, isipokuwa kumwingilia tu. Walahu, na anaruhusika yeye mume, an yastamtia bima shaa, kustarehe na mke wake kwa pale apatakapo, min jasadiha, katika kiwiliwili chake, ma ada aljimaa, isipokuwa kuingilia. Na yale ambayo yameelezwa katika vitabu vidogo vidogo au kwenye nafsi ya hadithi kwamba laka ma fauka al-izar, kama sahaba mmoja yule aliyekwenda Muawiya ibn Haida aliyekwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ma haqqu zawjati ahadina, alipokwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ni ipi haki ya mmoja kati yetu sisi kama ni wanaume kwa mkewe anapokuwa yuko kwenye haidhi. Kwa hiyo akajibiwa kwamba laka ma fauka al-izari, ni kwako wewe kuliko juu ya shuka. Kisha kuvaa nguo zake za haidhi, basi anakoruhusika mume ni sehemu ya juu, sehemu za damu zote haruhusiki kugusa, kwa maana baina surati wa rukubati, hapo patakuwa ni haramu. Baina surati wa rukubati, mwanamke akiwa na haidhi na nifasi ni haramu mumewe kumgusa sehemu hizo, kwa sababu man hala haula alhima, mwenye kuzunguka kando ya bustani, yushaku an yaka fihi, hukurubia kuja kuingia kwenye bustani lile akaweza kuharibu mimea ya watu. Sasa tunasema kwamba walahu an yastamtia bima shaa min jasadiha ma ada aljimaa, anaruhusika yeye kustarehe naye, kwa maana kumgusa apatakapo katika kiwiliwili chake, isipokuwa tendo la ndoa. Kwa maana wamesisitiza wanafikihi baina surati wa rukbati, asimguse uchi wake, maana yake akisha kuvaa nguo basi hamna tatizo, lakini sehemu ya damu asiguse, isipokuwa awe amejihifadhi na nguo zake za haidhi na nguo nyingine ya kawaida. Fa in jamaaha, ikiwa atamwingilia huyo na hali yuko kwenye haidhi au nifasi, wajabat alaihi taubatu, italazim juu ya mume kutubia, wal istighfaru, na kuomba radhi, yani kuomba msamaha kwa Mola wake. Fa in jamaaha, na ikiwa mwanamme atamwingilia huyo, yani atamwingilia mke wake na hali ya kuwa na haidhi au nifasi, tumefahamiana eh? Wajabat alaihi taubatu, italazim juu yake kutubia. Kutubia maana yake amwambie Mola wake, ajielezee, ya Rabbi, mimi mja wako fedhuli, nisiye heshima, niliyekuwa niko kama mnyama, nimefanya tendo kadha, nimemuingilia mke wangu akiwa na damu ya haidhi au nifasi, ninakuomba ya Rabbi unisamehe, sitofanya tena, sitorudia tena, na uniondoshee moyo huu wa unyama, kwa sababu haidhi ni service ya mwanamke, usafi maalumu, ni uchafu maalumu ambao lazima utoke wakati hana mimba. Akiwa na mimba, haidhi itakuwa ndiyo chakula cha mtoto, lakini kama hana mimba, lazima ikifika muda wake itoke, kwa sababu ina vidudu vya maradhi pia. Sasa tunaposema wajabat alaihi taubatu, italazim juu yake kutubia, yani kujielezea kwa Mungu juu ya ufedhuli na unyama aliyoufanya. Lakini wal istighfaru, na kuomba radhi, yani kuomba msamaha kwa Mola wake kwa kusema astaghfirullah au namna yoyote ile ya istighfari. Wa wajaba alaihi an yatasaddaqa bidinarin, na italazim kwake yeye kutoa sadaka kwa dinari moja. Baadhi ya madhehebu wamesema ni sunna, lakini wengine wamechukulia ni wajibu, na wanaochukulia ni wajibu kwa hadithi kuiona ni sahihi iliyothibiti juu ya hili, na wanaochukulia ni sunna kwamba kuiona hadithi ni dhaifu iliyothibiti juu ya haya tunayoeleza. Sasa wayajibu wa wajaba alaihi, na italazim juu yake an yatasaddaqa bidinarin, kutoa dinari moja ambayo kwa sasa iko chini ya 5,000, atoe sadaka kama ni kafara ya madhambi aliyoyatenda, lakini na huku akiwa ametubia na kuomba msamaha kwa Mola wake. Au rubu'i dinarin, au atoe robo dinari, au rubu'i dinarin, au atoe robo dinari, kafaratan lidhalika, kwa ajili ya kuwa ni kafara juu ya dhambi yake hiyo. Kafaratan lidhalika, kwa ajili ya kuwa ni kafara juu ya dhambi yake hiyo. Nafahamiana vizuri hapo eh? Wayajibu ala zawjati, na inalazim juu ya mke. Wayajibu ala zawjati, na inalazim juu ya mke an tatasaddaqa binafsi alqimati, na yeye kutoa sadaka kwa kima kile kile kilichomlazim mumewe kwa ufedhuli aliyofanya. Idha kanat radiyatan, itakapokuwa ni mwenye kuridhika, kama ilivyo nini kafara ya funga ya Ramadhani litakapofanyika tendo la ndoa. Ikiwa mwanamke na yeye karidhia kufanyiwa hilo, basi na yeye ataingia kwenye kafara ile kubwa, ima kuacha huru mtumwa, ima kufunga miezi miwili mfululizo, ima kuwalisha maskini 60 kama hana uwezo wa hayo yaliyotangulia. Sasa wayajibu ala zaujati, ina lazim juu ya mke an tatasaddaka, na yeye kutoa sadaka. Tunasema wengine wamesema ni sunna, inategemea vile hadithi walivyoipa nguvu, sababu hadithi wengine wanaweza wakasema sahihi, wengine hasan, au wengine sahihi, wengine dhaifu, au hasan dhaifu. Kwa hiyo tena kila mwanafiki huelezea kwa mujibu wa alivyokinai. Sasa ina lazim juu ya mke kutoa sadaka binafsi alqimati, kwa thamani ile ile iliyomlazim au iliyokuwa ni sunna kwa yule mume kutoa. Idha kanat radiyatan an dhalika, itakapokuwa yule mwanamke ameridhika na kufanywa hilo. Idha kanat radiyatan an dhalika, itakapokuwa yule mwanamke ameridhika juu ya kufanywa hilo. Na hii kutoa dinari moja inakuwa ni kwa pale ambapo damu bado ni nyekundu, ama pale ambapo ishakata au yuko mwishoni lakini hajakoga, iko mwishoni au ishakatika haitoki tena lakini hajakoga, mwanamme akamwingilia mke wake katika hali hiyo, basi hii ndipo ambapo anatoa nusu nini, rubu dinari. Mfahamiana eh? Ama idha ajbaraha, na wengine wamesema robo, wengine nisfu, eh? Zipo kauli mbili hapo, tutaiona hadithi hiyo na pia iko hadithi nyingine. Ama idha ajbaraha, ama atakapomlazimisha huyo zaujuha mumewe, fala shay'a alaiha, hapana kutoa kitu chochote juu yake. Fala shay'a alaiha, hapana kutoa kitu chochote juu yake. Kwa yule mwanamke, yeye hatotoa ile nusu dinari au ile rubu ima nisfu dinari, hatotoa. Rawa Abu Dawud an Ibn Abbas, amepokea hadithi ya Abu Daud kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wawiradhi hao Mwenyezi Mungu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, kasema, fi alladhi ya'ti imra'atahu, kwa yule ambaye atamuingilia mke wake, wa hiya haidhu, na hali ya kuwa ni mwenye haidhi, yatasaddaqu bidinarin, atatoa sadaka kwa dinari moja, au nisfi dinari, au nusu dinari, kwa baadhi ya riwaya rubu dinari. Atatoa sadaka kuwa ni kafara kutokana na dhambi kubwa aliyoifanya. Kwa hiyo mlango huo tuliosoma ulikuwa unahusiana na hukumu ya mume kumwingilia mke wake akiwa ni mwenye haidhi, na tumeona kwamba jambo hilo ni haramu kabisa, na ruhusa kwake iko kwenye sehemu zile zisizokuwa za damu, kwamba baina surati wa rukbati, kumgusa mkewe ni jambo lililoharamishwa, bali ajihifadhi kama anavyojihifadhi kikawaida. Ruhusa itakuwa iko kwa juu na kwa chini, lakini sehemu ya uchi asimguse kabisa. Lakini pia tumeona kwamba ina lazim au kwa kauli nyingine ni sunna, mwanamume atakayekuwa kafanya hivi atoe sadaka kwa dinari moja au nusu dinari, na kwa baadhi ya riwaya rubu dinari. Lakini pamoja na yote hayo, kwanza ni lazima atubie, kwa sababu hilo tendo alilolifanya ni tendo la mnyama, na huyo mnyama basi mara nyingine hafanyi kwa sababu wamepewa hisia zao za kutambua kwamba huyu sasa haruhusiki kwa hali hii ya tendo la ndoa. Na kutubia tumesema ni kujielezea kwa Mola wake, ya Rabbi, hakika mimi mja wako fedhuli, niliye kama mnyama au niliyepita huo unyama, nimefanya tendo fulani, Na nikiwa ninajua kwamba hili limeharamishwa na wewe umeliharamisha. Fatazilu nisaa fil mahidhi, nimewahi kusikia au nimewahi kuona, jitengeni na wanawake kuwaingilia wanapokuwa na haidhi. Mimi kwa ufedhuli wangu nimelifanya hilo. Ya Rabbi, ninakuomba unisamehe. Hii ndo kutubia, ujielezee ule udhaifu wako na uasi wako ulivyo, alafu ulete istighfari kwa astaghfirullah, astaghfirullah. Hapo ndipo utakuwa umesamehewa. Lakini kama inavyoonekana tiba yako ulikuwa ukatwe mguu, alafu huko unakula panado. Panado hazizuii kula mguu, nini kukatwa mguu? Panado hazizuii kukatwa mguu. Kwa hiyo ili upone, kwanza ukatwe mguu, alafu baadaye panado itakuja kufanya kazi. Lakini pia tumeona na kwa mwanamke vile vile itakuwa ni wajibu, ima ni sunna kwa baadhi ya kauli, ikiwa amelikubali tendo hili kufanyiwa hali ya kuwa na haidhi au nifasi kwa hiari yake, amekubali kufanyiwa tendo hilo kwa hiari yake akiwa na hali hiyo, ima haidhi ima nifasi, na yeye huyu ataingia kwenye hukumu hiyo ya kutoa sadaka kwa nusu dinari, ni kwa dinari moja au robo dinari, au kwa wengine wamesema ni nusu dinari, naye ataingia kwenye hali hiyo. Kwa hiyo kwa darasa letu hili juu ya hukumu ya mume kumwingilia mke wake akiwa ni mwenye haidhi tutaweka hapa, na inshallah tutakuja kuendelea kwenye darasa jingine linalofuata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.